Ya Ilahi ya Karima, wahifadhi mayatima. Ya Ilahi ya Jalia, wape zako rehema. Ya Ilahi ya Karima, wahifadhi mayatima. Ya Ilahi ya Jalia, wape zako rehema.
Naza yangu nudhuma wa adabu na heshima, kumueleza yatima hana wa kumtazama.
Siyo kosa la yatima, majanga kumuandama, ni mipango ya Karima, waja wake kutupima.
Ya Ilahi ya Karima, wahifadhi mayatima. Ya Ilahi ya Jalia, wape zako rehema. Ya Ilahi ya Karima, wahifadhi mayatima. Ya Ilahi ya Jalia, wape zako rehema.
Hufurahika yatima akionewa huruma, hupata kutabasama, hupendwa na wote umma.
Tumpendeni yatima kwa kumtendea wema, ili jannatu naima tuweni naye hashima, tuweni naye hashima.
Ya Ilahi ya Karima, wahifadhi mayatima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu katika imani, leo niko Kaloleni Giriamani, sehemu inayoitwa Bondora. Sehemu kama hii ni sehemu ambayo kwamba tuliwahi kuja sisi hapa kwa kuwaletea chakula mayatima hawa mnaowaona mbele yetu hapa. Kwenye kilio kilichotoka, ustadhi akatoa sauti ya kwamba neti watoto hawana. Walisikitika ya kwamba watoto wanasumbuliwa na mbu, na sisi sote tukubali Allah tabaraka wa taala alivyosema, waja'alna naumakum subata, tumejalia sisi usingizi kwenu nyinyi iwe ni raha na utulivu na sakina. Lakini mayatima kama hawa, raha ya usingizi na utulivu wa usingizi ikawa watoto hawa hawapati. Kwa sababu gani? Wakisumbuliwa na mbu. Walillahi alhamdu, wametoka madada wawili walioko Canada, kwenye wao kusikia kilio kama hichi, waliweza kujipanga kwa kuleta neti 15.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar, walillahi alhamdu. Neti kama hizi zatoka Canada kwa wasichana wawili.
Tena ni wasichana. Na hili kusema la ukweli limezidi kutia moyo na kuonesha ya kwamba wako wasichana ambao kwamba wanasikitiko na mayatima. Wako wasichana ambao kwamba wanafahamu kheri za wao kusaidia mayatima. Kwa hivyo nawaambieni nyote mwanisikia hapa, waombeni Mungu sana, waombeni na dua sana. Na mashekh nawaambieni ya kwamba kila lenye kheri na mabinti hawa, basi Allah tabaraka wa taala ilete kheri kama hiyo.
Inshallah.
Leo mimi bidhati, mimi kama ustadhi nasema ya kwamba wamenitia moyo tena sana. Sitoata kuwakumbuka kwenye dua zangu nitakazotia. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Kabla hatujamaliza, nampisha ustadhi kwanza aweze kutoa yale ambayo kwamba ataka kuyatoa. Falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umri din wa ala alihi wasahbihi wasallam. Inshallah mimi mengi ninayo ya kuongea, lakini natoa shukrani kubwa ya hawa madada ambao kwamba wametajwa hapa juu ya fadhila walioifanya. Inshallah nazidi kuwaombea na tutawaombea. Inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie khairi katika dunia yao hii, kabri na kesho akhera inshallah. Na kama kutakuwa inshallah kuna chochote wamepata kile cha kuwatunuku ama kilichowalenga hawa mayatima, inshallah pia vile vile Allah awazidishe moyo ule ule na waendelee kupata msaada, kwa sababu kuna wengine hapa mpaka wanalia, mpaka nguo ni ile moja moja, kauka ni kuvae, kauka ni kuvae. Pia vile vile kuna hali kama hizo, lakini tunavumilia nazo kwa sababu hawa kuna wengine wote hawana baba, lakini kuna wengine pia wamekosa baba na mama. Sasa ni masikitiko makubwa kiasi ya kwamba umwambie arudi kwao nyumbani, utakuwa utamfanya kule. Na sahihi kuna mashirika ambayo kama pengine Compassion na nini inawateka, njoni njoni, na wana misaada ambao kama wanavutia. Hali kama hili inatuhuzunisha, hasa huku kwetu Bondora limekithiri sana shirika kama hilo, kuritadishwa, kutolewa katika Uislamu, kupelekwa katika makanisa. Kwa hivyo tunawaomba inshallah Mwenyezi Mungu kwa lile mlilofanya msilione ndogo mbele ya Mwenyezi Mungu, ni kubwa sana na mtalipata ni kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah pale ambapo patakuwa pana mapungufu juu ya madada wawili hawa, inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie khair inshallah, na pale palipojaa inshallah Mwenyezi Mungu apabariki inshallah. Pia vile vile kuna wale bila shaka wameondokewa na watu wao, Mwenyezi Mungu inshallah awarehemu wale inshallah. Kwa hayo machache Mwenyezi Mungu jazakumullahu khairan kathira ajilan wa ajilan inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadhi, Mungu akujaze kama khairi. Mmemsikia ustadhi, kilio alichokitoa ni kwamba kuna mayatima hapa. Yatima kwa mwanadamu ni aliyekosa baba, lakini kuna wengine mpaka mama amekosa, hana hata mama. Na wengine ni kwamba nguo ni moja, ni hiyo hiyo, aifue aivae, aifue aianike aivae. Jiulize, na mimi na wewe tujiulize, ni nguo ngapi ambao sisi twanunua kwa mwaka? Nguo zingine twavaa mara moja kisha hatuvai tena, lakini kuna mayatima wa Mungu hawana nguo kabisa, nguo ni hiyo hiyo moja. Jiulize, hiyo moja akiifua yeye yabakia na ipi? Ni sote yafaa tuyatie akilini mambo kama haya. Madada wawili nawaambie ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man nafasa an mu'min kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote yule ambaye kwamba atamuondoshea dhiki na matatizo na shida na kumpa faraja aliyokuwako kwenye dhiki, basi Allah tabaraka wa taala atampa yeye faraja na atamuondolea uzito siku ya Kiyama. Leo tukisaidia duniani, kesho tabaraka wa taala huenda kutuondolea shishi shida. Kwenye sisi kuondoshewa shida siku ya Kiyama ni aula zaidi kuliko kuondoshewa shida hapa duniani. Mwenyezi Mungu awajazi kila la kheri nyinyi na wazazi wenu. Kwenye wazazi ambao kwamba pia nina imani walichangia pakubwa kwenye kuwahimiza kwenye nyinyi kufanya khairati kama hii. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Tufahamu ya kwamba ni jukumu letu sote na ni sote tusimame kwenye kusaidia mayatima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran, jazakallahu khaira. Wabarik wa Allah barik lana. Wanatuletea vitu, nguo na vyakula.
Shukran. Barakallahu fik. Ni mmoja katika mayatima walioko hapa, ni shukurani zake atoa kuwapelekea wale walioleta neti kama hizi. Dua munazo na dua mutapokea, na yatima ni amana kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na Allah tabaraka wa taala yuko tayari kwenye kumsaidia atakayewasaidia mayatima. Mungu alipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu afanyie uwepesi katika kila zito, na namuomba Allah tabaraka wa taala awape furaha hapa duniani na kesho akhera. Musiudhike kwa lolote, musiudhike kwa chochote. Leo mumewafurahisha mayatima hawa, na nyinyi biidhnillahil karim Allah atawafurahisha duniani na kesho akhera. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليباب لقطر المطر، نجيء وفي راحتينا الضياء، نقاء وحبا لكل البشر. كشوق الليالي لضوء